Kings. King Jesus is the Lord of Lords. King Jesus, King Jesus is the King of Kings. King Jesus is the Lord of Lords. Hallelujah, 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 hallelujah. Let us pray, all of us. Father, in the name of Jesus Christ, we are thanks because you have given us this day in order to be here, to listen to you, to be with you. Thank you, our Lord, for your grace which you have given us in order to provide you well. We are going to glorify you this morning. We are going to see you. Our God, we invite you in order to be with us, to start with us this morning in the name of Jesus Christ. We are going to close all power of devil this time in the name of Jesus Christ. We cast all demons in the name of Jesus Christ. We invite you, our Holy Spirit, in order to be with us in the name of Jesus Christ. We pray. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. So, according to our time, it is better to start the word of God. Let us invite our preacher in order to continue. God bless you.
Okay, thank you, our pastor. God bless you.
Asante mchungaji wetu, Mungu akubariki.
We are very happy to be with you at this moment.
Tuna furaha sana kuwa na wewe mahali hapa.
And of course, we invite you all to be here
Pia tunawakaribisha wote kuwa mahali hapa
and to be attentive to hear the word of God.
na muwe makini na mlisikilize kwa umakini neno la Mungu.
My name is Javius Kaijage Byarushengo, my preacher for today,
Jina lake mhubiri wetu wa leo anaitwa Javius Kaijage Byarushengo
and my interpreter is Engineer Zaudit.
na mtafsiri wangu anaitwa Mhandisi Zauditu.
All of us, we love you.
Sisi sote tunawapenda.
Amen.
And of course, as normal, every Sunday morning we have the English session.
Na kama kawaida kila Jumapili asubuhi tunayo ibada ya Kiingereza.
And of course, our pastor introduced this session so that to encourage the Christians who need to improve English speaking
Na mchungaji wetu alianzisha ibada hii ili kuwasaidia Wakristo wanaotaka kujifunza Kiingereza
for our children and the students.
na kwa ajili ya watoto wetu na wanafunzi.
But unfortunately, most of the children and the students do not attend effectively.
Lakini kwa bahati mbaya watoto wengi na wanafunzi wengi hawahudhurii vizuri.
So I think we need to have the critical debate and, if possible, to have the research to understand what happened.
Hivyo tunatakiwa tufanye uchunguzi au mahojiano tuweze kujua kwamba kuna shida gani, kwa nini watu wanashindwa kuhudhuria kwenye ibada hii.
Why most of the children and students in all Christians do not want this session, why it is important.
Kwa nini watoto wote na wanafunzi hawapendi kuhudhuria kipindi hichi wakati ni muhimu sana kwao?
Okay, but and I think because we have our pastor, we shall have the debate to see what we shall do.
Lakini kwa sababu mchungaji wetu yuko hapa, tutakuwa na mjadala kuona nini kifanyike.
Yeah, the lesson for today now we are going to lead from The book of Psalms
Somo letu la leo tutaenda kusoma kwenye kitabu cha Zaburi
23 verse 1
23 mstari wa kwanza
up to 6, I think.
mpaka 6. Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitasoma. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4. Naam, nijapopita kati ya bonde ya uvuli la mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Mstari wa 6. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Of course, you have this chapter, and of course, it's very important for us.
Hakika tumeona kwamba tuna kitabu hichi na ni muhimu sana sura hii kwetu.
And we have been reading this chapter because it's a chapter which used to encourage most of the people,
Na tumekuwa tunaisoma kitabu hichi au maandiko hayo kwa sababu yamekuwa yakiwafariji watu wengi.
especially for those who are in various challenges.
Sasa kwa wale ambao wanakuwa wanapitia changamoto mbalimbali.
When you read this chapter, there is an encouragement from this.
Ukisoma sura hii unakutana na ufarijiko au kutiwa moyo.
Yes, psychologically you feel well.
Kisaikolojia unajisikia vizuri.
Yeah, the Lord is my shepherd. I shall not worry.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Yes, I shall not want. I shall not want. Better English. Yes, you know, shepherd. For instance, like our pastor in this church is our shepherd.
Unajua mchungaji, mfano baba mchungaji wetu ni mchungaji,
Because our pastor guides us on what to do and not what to do.
kwa sababu mchungaji wetu anatuongoza nini tufanye na nini tusifanye.
God has put him something to lead us on how to move forward.
Mungu amemwekea kitu ndani yake kwa jinsi namna gani ya kutuongoza sisi tuweze kusonga mbele.
So, when you are talking about the shepherd, it means you are talking about a leader
Hivyo unapoongelea kuhusu mchungaji, unaongelea kuhusu kiongozi
who led the people to move in the right way.
ambaye anaongoza watu waende kwenye mwelekeo sahihi.
Now we have Jesus Christ as our Lord.
Hivi tuna Yesu Kristo kama Bwana wetu.
Jesus Christ is our Lord,
Yesu Kristo ndiye Bwana wetu,
is our shepherd.
ndiye mchungaji wetu.
So if we have Jesus, means we do not need anything.
Kwa hiyo kama tunaye Yesu, na maana hatuhitaji kitu chochote.
So everything will depend on Jesus Christ as our shepherd.
Kwa hiyo kila kitu tunamtegemea Yesu Kristo kama mchungaji wetu.
As I give you an example that our pastor is our shepherd in this church.
Kama nilivyowapa mfano kwamba mchungaji wetu ndiye mchungaji kwenye kanisa hili na kiongozi.
Therefore, the shepherd, he makes me lie down in green, green pasture.
Kwa hiyo huyo mchungaji ananifanya nilale katika malisho ya majani mabichi hunilaza.
Yes, for instance, at this moment we have the rain. Everywhere we see the green pastures.
Mfano katika kipindi hichi kwamba kuna mvua, kila sehemu tunaona ukijani.
So everywhere you go, you can get something to eat.
Kwa hiyo kila sehemu utapoenda utapata kitu cha kula.
So if you have the shepherd, means you have something to eat.
Kwa hiyo kama tunaye mchungaji, ina maana tuna kitu cha kula.
Yeah, that is the importance of shepherd.
Na Hiyo ndio umuhimu wa kuwa na mchungaji.
He lets me beside still water.
Kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Yes, beside the water, you have the shepherd.
Kando kando ya maji ya utulivu.
I think you know the importance of water, you children.
Nadhani mnajua umuhimu wa maji nyie watoto.
You have learned through biology the importance of water.
Mmesoma kwenye somo la biolojia umuhimu wa maji.
75% of the body is water.
75% ya mwili wetu ni maji.
So, every one of us, we know the importance of water.
Kwa kila mmoja wetu anajua umuhimu wa maji.
And you have been told that Jesus help us to be beside the water.
Na tumeambiwa kwamba Yesu anatusaidia kuwa kando kando ya maji.
Jesus is water.
Yesu ni maji.
He led me in paths of righteousness for his name's sake.
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Yes, you have various paths. You have various ways.
Tuna njia tofauti tofauti.
But Jesus led us to move in the right way,
Lakini Yesu anatuongoza sisi twende katika njia iliyo sahihi na sio katika njia isiyo sahihi.
not in a wrong way. Because without Jesus, you can move in a wrong way.
Kwa sababu bila Yesu unaweza ukaelekea kwenye uelekeo usio sahihi.
In order to avoid that, you need to have Jesus as your shepherd.
Ili kuepuka hilo, unahitaji kuwa na Yesu kama mchungaji wako.
Because Jesus is very important for us.
Kwa sababu Yesu ni muhimu sana kwetu.
Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil.
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Yes. Everyone, like, psychologically, the people fear to die.
Kila mtu kisaikolojia, watu wanaogopa kufa.
But we as the Christians should not fear.
Kama mchungaji wetu,
Even if there is a devil,
hata kama shetani yupo,
but we do not have to fear.
lakini hatutakiwi kuwa na woga,
Because Jesus is here.
kwa sababu Yesu yupo mahali hapa, kwa sababu tunaye mchungaji.
Because we have shepherd. So don't fear to die,
Hivyo usiogope kufa,
but fear to sin.
lakini ogopa kutenda dhambi,
Because to sin is very bad.
sababu kutenda dhambi ni vibaya sana.
We are here in this world as strangers.
Tupo hapa duniani kama watu ambao tufahamiani.
One day,
Siku moja
we shall move from this world
tutaondoka duniani
and to inherit the kingdom of Jesus Christ.
na tutaenda kurithi ufalme wa Yesu Kristo.
So don't be worried about this.
Kwa hiyo msihofu kuhusu hilo.
Do you know that? Do you believe Jesus?
Nafahamu hilo, namwamini Yesu.
Do you know that Jesus is our shepherd?
Najua kwamba Yesu ndiye mchungaji wetu.
Do you know that Jesus can lead you to move in the right way?
Najua kwamba Yesu anaweza kutuongoza kwenye mwelekeo sahihi.
Do you know that Jesus can help you to overcome every challenge here?
Najua kwamba Yesu anaweza kukusaidia kushinda changamoto zote.
Do you know that Jesus can help you to be happy?
Je, mnajua Yesu anaweza kusaidia kuwa na furaha na afya?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus is our shepherd.
Yesu ndiye mchungaji wetu.
Jesus is our shepherd.
Yesu ndiye mchungaji wetu.
For thou art with me, I am. I fear no evil, for thou art with me, shy and thy staff, they comfort me.
Kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Yes, you have the encouragement from shepherd.
Tunao kupewa ujasiri na kupewa nguvu kwa mchungaji.
Though you have a lot of challenges here,
Hata kama tuna changamoto nyingi hapa,
but Jesus Christ comfort you,
lakini Yesu Kristo anatufariji.
helps you to understand on how to overcome your challenges,
Anatuongoza na jinsi ya namna gani ya kukabili changamoto zetu.
to think critically on how to move forward,
Kufikiria vizuri namna gani ya kusonga mbele.
to make your brain to feel well.
Kufanya akili yako ijisikie.
Thou preparest a table Before me in the presence of my enemies. Thou anoint my head with oil, my cup overflows.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika.
Surely goodness and mercy shall follow me
Hakika wema na fadhili zitanifuata
all the days of my life,
siku zote za maisha yangu,
and I shall dwell in the house of the Lord forever.
nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Yes, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We need to dwell in the house of the Lord.
Tunatakiwa kukaa nyumbani mwa Bwana
Even if we are in trouble,
hata kama tuna matatizo,
but we need to dwell in the house of the Lord.
lakini tunatakiwa kukaa katika nyumba ya Bwana.
If you dwell in the house of the Lord,
Ukikaa katika nyumba ya Bwana
is where you get the comfort.
ndipo utapopata faraja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You need to have the shepherd.
Unahitaji kuwa na mchungaji.
Jesus is our shepherd, as I said.
Yesu ndiye mchungaji wetu kama nilivyosema.
But most of the Christians not believe that Jesus is our shepherd.
Lakini Wakristo wengi hawaamini kwamba Yesu ndiye mchungaji wetu.
That's why they can do what they want to do
Ndio maana wanaweza wakafanya chochote wanachotaka kufanya
without thinking the consequences.
bila kufikiria yale madhara ambayo yatatokea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You children, do you hear me? Do you hear me?
Watoto mnanisikia?
Jesus is our shepherd.
Yesu ndiye mchungaji wetu.
You need to follow the instructions of Jesus Christ.
Unatakiwa ufuate maelekezo ya Yesu Kristo.
For instance, we started this session to encourage you to understand English speaking.
Mfano, tumeanzisha kipindi hichi ili kuwasaidia nyinyi muweze kujiboresha katika kuongea Kiingereza.
But unfortunately, do not want to attend.
Lakini kwa bahati mbaya hamtaki kuhudhuria,
That you don't believe that Jesus is your shepherd.
kwamba hamwamini kuwa Yesu ndiye mchungaji wenu.
You know the difficulty of this language.
Unajua ugumu wa lugha hii,
How are you going to understand this international language?
utawezaje kuielewa lugha hii ya kimataifa?
How are you going to answer your questions if you don't understand this international language?
Utawezaje kwenda kujibu maswali yako kama huelewi hii lugha ya kimataifa?
And then you will cry if you fail your exam.
Mwisho wa siku utalia kama utafeli mitihani yako.
And then you start to claim for Jesus Christ.
Baadaye utaanza kumlaumu Yesu Kristo.
But the problem is you.
Lakini tatizo ni wewe,
You don't like to follow the instructions.
kwa sababu haupendi kufuata maelekezo.
And good Christians follow the instructions.
Wakristo wazuri wanafuata maelekezo.
We have to obey the instructions if you need to win.
Tunatakiwa tutii na tufuate maelekezo kama tunataka kushinda.
Without doing that, we are going to suffer.
Bila kufanya hivyo tutaenda kuteseka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Our Lord is our shepherd.
Mungu wetu ni mchungaji wetu.
We need to obey Jesus Christ.
Tunatakiwa kumtii Yesu Kristo.
We need to follow his instructions because it's very important for us.
Tunatakiwa tufuate maelekezo yake kwa sababu ni muhimu sana kwa ajili yetu.
If we need to be happy, we need to obey Jesus as our Lord.
Kama unataka kuwa na furaha, tunatakiwa kumtii Yesu kama Bwana wetu.
We need to obey Jesus as our shepherd.
Tunatakiwa tumtii Yesu kama mchungaji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God bless you.
Mungu awabariki.
And this is the end of our session.
Na huu ndo mwisho wa kipindi chetu.
Before postponing session, I would like to welcome our beloved pastor to end this session by praying. You are welcome, our pastor.
Kabla ya kuahirisha kipindi chetu, tutamkaribisha mchungaji wetu mzuri ili aweze kufunga kipindi chetu kwa maombi.
Amen. Amen. Hallelujah. Let us sing for a short time. Stand up all of us. Jesus, we are here. Jesus, we are here. Jesus, we are here. Jesus, we are here for you. Jesus,
Jesus,
we are here.
Jesus,
We are here. Jesus, we are here.
Jesus, We are here,
Jesus, we are here,
Jesus.
We are here,
Jesus. We are here, Jesus. We are here.
Let us pray, Father, in the name of Jesus Christ. Thank you for this time. Thank you for your word you have given us this morning. We glorify you, God, because you love us so much. Now we are going to close our period in the name of Jesus Christ. And then I return your glory to you in the name of Jesus Christ. All of us say amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
God bless you, our preacher.
Thank you, our pastor. Thank you. Okay, I'd like to welcome the following servant of God to proceed the following session.